Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Hapa ni Masjid Kaloleni Kisumu, na kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu ni waumini ambao wamesali hapa katika swala ya Ijumaa iliyomalizika hivi punde, na khatibu katika mimbar ya khutba ya Ijumaa katika siku ya leo alikuwa ni dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, na alikuwa akizungumzia kuhusiana na uharamu wa dhulma, lakini pia vile vile na kumdhulumu Muislamu mwenzako. Amefafanua zaidi Sheikh Nurdin Kishki katika hotuba yake kwa ujumla kulingana na kile ambacho ni ubaya wa kumfanyia dhulma, lakini pia na kudhulumu watu wengine.
Kuonyesha dhulma ni jambo baya. Allah anatuambia ndani ya Qur'an tusikae upande ya wale wanaodhulumu. Ukimwegemea mtu aliyedhulumu, ikiwa wamtetea mtu dhalim, Allah anasema utaingia motoni. Katika suratu Hud, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, wala msiegemee, wala msielemee, wala msiwatetee wale wanaodhulumu watu, msiwatetee. Fatamassakumun nar, mkiwatetea, mkawaegemea, mkawaelemea, mkawahag, moto wa Allah utakuja kuwapata siku ya Kiyama.
Baada ya kumalizika kwa swala ya Ijumaa, waumini wa Masjid Kaloleni hapa Kisumu wakapata nafasi ya kumzungumzia Sheikh Nurdin Kishki na kile ambacho wamekipata kutoka kwake, huku wakimuomba aje tena na tena katika siku zingine.
Nimefurahia kwa kenye imefanyika leo kwa msikiti yetu ya Kaloleni, na tulikuwa tunaomba wageni wetu jamani, vile wamekuja leo wazidi kuja, kwa sababu Kaloleni yetu hapa tunaomba tu, yani tunaomba jamani, dua jamani, lakini wageni wakikuja hivi hata vijana wetu wataswali bana, so wasije wameenda kabisa, watutembelee kila wakati.
Nafurahi sana kwa ujaji wa Sheikh Kishki na tunamuomba aje tena mara nyingine, aje kuelimisha watu. Hotuba yake ilikuwa nzuri kwa kweli, tumefurahia, na siwe ndo mwanzo na ndo mwisho. Tunaomba tena wakati mwingine aje mwenyewe tu, sio mambo ya kupangiwa na nini, aje mwenyewe, tusingoje tena kongamano nyingine ndo aje. Kwa hivyo tunawaomba sana, tumefurahia hutuba, inshallah murudi tena siku nyingine.
Kusema la ukweli, leo tuna furaha kumpata Sheikh Kishki. Mwanzo sisi ni ndugu zake, maanake ni Ahdali, sisi Ahdali pia. Kwa hiyo tuna furaha sawa sawa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe siha, ampe umri, aweze kunufaisha watu. Na pia siku nyingine tunamkaribisha aje tena inshallah. Sawa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutuletea Sheikh Nurdin Kishki kutupea nasaha. Kuna kenye tulikuwa tuwafahamu katika dhulma, sasa tumewafahamu. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kumuongezea. Jazakallahu khair kwa kamati iliyomleta, kila mashehe, kina Sheikh Hamza, Jamal wote. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Nimemwona Sheikh wetu Kishki, alhamdulillah, nashukuru tena, karibu tena siku ingine. Alhamdulillah, jazakallahu khair.
Tumefurahi sana, tumemkaribisha Sheikh wetu Nurdin Kishki. Tunatamani tena arudi siku ingine pia atufanyie khutba mzuri tena kama hizi. Khutba yake inahusu kuhusu dhulma. Dhulma imeenea kwa nchi, hata si Kenya peke yake, kila mahali. Dhulma kwa mzazi, kwa mtoto, mtoto kwa mzazi, iko mingi dhulma.
Ujio wa Sheikh Nurdin Kishki hapa Kisumu nchini Kenya ni maalum kwa ajili ya kongamano la kwanza la kidawa linalofanyika hapa katika mji wa Kisumu. Na jana alitoa mhadhara wa kwanza katika kongamano hilo, na hii leo katika siku ya Ijumaa ametoa hutuba katika msikiti huu wa Kiloleni uliopo hapa Kisumu. Kaa na Kishki TV kwa ajili ya matangazo yote ambayo yanakujia kutoka katika kongamano hilo na kila ambacho kinatokea hapa Kisumu. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wanashirikiana nao akiwemo Ramadhan Komaji mcha Mungu, mimi naitwa Khalid Omar. Tafadhali usikose ama usiache kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuletea.